Karibu mtazamaji katika kipindi kizuri hiki cha Morning Kuchele, kipindi ambacho tunapata nafasi ya kuzungumza masuala mbalimbali asubuhi. Na hii leo studioni tupo na msaidizi wa mkuu wa mkoa ama aliyewahi kuwa msaidizi wa mkuu wa mkoa kwa kipindi cha wakuu wa mikoa watatu hapa mkoani Mtwara. Mimi ni Jerry Michael, nikukaribisha sana. Tutakuwa pamoja hapa hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Naam, kama nilivyokuambia tayari nipo na mgeni wangu hapa studio. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwa wasiomfahamu, utatuambia majina yako vizuri. Mimi nakufahamu, lakini nitapenda sana leo wewe uzungumze mwenyewe na utuambie majina yako kamili, lakini pia nafasi yako hiyo ya ukatibu wa mkuu wa mkoa. Karibu sana.
Asante sana kwa kupewa nafasi hii. Mimi naitwa Saidi Alimoja Nguyu. Mimi nimezaliwa Kilwa Kipatimu mwaka 1958 tarehe 21 mwezi wa 7. Baada ya hapo nikaenda elimu ya msingi, nikaenda sekondari na nikaenda chuo, na mimi taaluma yangu ni afisa ustawi wa jamii, na nimekwenda hiyo mpaka kwenye level ya postgraduate.
Okay. Sawa, leo hii tumekukaribisha hapa Mzee Nguyu. Wewe tayari ni mstaafu sasa na ulikuwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa takribani miaka 7, lakini ukihudumu na wakuu wa mikoa watatu. Tunachohitaji kufahamu zaidi ni kuhusiana na nafasi hii, lakini pia tunaposema katibu wa mkuu wa mkoa tunamaanisha nini, ama msaidizi wa mkuu wa mkoa, na vile vile tufahamu kuhusiana na wale viongozi ambao umewahi kufanya nao kazi katika nafasi hiyo. Alafu tuje tuangalie sasa nini ambacho umekuwa ukikipitia kwa takriban miaka 7 hii. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kazi ya nafasi ya katibu wa mkuu wa mkoa kwanza nilipata katika mazingira ambayo ni ya utendaji kazi wa kila siku. Mimi nikiwa kama afisa ustawi wa jamii kwenye sekretarieti ya mkoa, nikawa nimeweza kupata nafasi mbalimbali za kusoma, ikiwa ni pamoja na kwenda kusomea mambo ya mapambano dhidi ya rushwa na mfumo mpya wa mambo ya utawala, Anti-Corruption Reform Program, ambayo nilienda kuisomea kwenye chuo kikuu cha Birmingham. Hiyo ilikuwa mwaka 2004. Lakini nikirudi kazini, nimeendelea na kazi, nikifanya kazi mbalimbali ikiwa pamoja na hizo za ustawi wa jamii, lakini mimi nimekuwa mratibu mambo ya ukimwi mkoa, kwa maana ya sekta hizi za kijamii, lakini pia nimekuwa nikifanya kama afisa michezo, kwa sababu ofisi yetu hatukuwa na afisa michezo, mimi nikawa na afisa utamaduni. Kwa hiyo nimepitia kazi nyingi sana pale. Sasa kutokana na kuonekana pengine nafanya kazi zile nyingi zote, lakini bado nikawa napata nafasi ya kuwa msaidizi, yani kwenda kukaimu nafasi ya msaidizi wa mkuu wa mkoa, kwamba yule msaidizi wa mkuu wa mkoa anapokuwa safarini, basi mara kadhaa nimekuwa nikichukuliwa kwenda kufanya ile kazi.
Okay.
Anaporudi mwenyewe basi anaendelea kazi yake. Lakini mwisho wa siku mwaka 2011 nikawa nimetakiwa sasa ni kaimu baada ya yule msaidizi mkuu wa mkoa kwenda likizo, mimi nikapewa nafasi ya kukaimu kwa muda mrefu. Na wa kwanza kabisa ambaye nilianza naye ni Mheshimiwa Kanali Anatoli Tarimo, ambaye yeye alisema basi tuendelee pamoja, kwa sababu alikuwa naye anajiandaa kustaafu. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja alistaafu, lakini alipokuja Kanali Simbakalia nikaendelea naye tena, na of course sasa kipindi hicho nikawa confirmed kwa katibu wa mkuu wa mkoa, lakini nikaendelea na nikafanya na mkuu wa mkoa wangu wa mwisho alikuwa ni Halima Dendego.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo ndipo. Lakini sasa kabla ya kuanza kuangalia nini ambacho ulikuwa unapitia katika kipindi hicho, tunaposema katibu wa mkoa wa mkuu wa mkoa ama msaidizi wa mkuu wa mkoa, tunamaanisha nini hiyo nafasi?
Unaposema msaidizi wa mkuu wa mkoa, maana yake ni kwamba wewe unakuwa pale kama nyenzo, kama facilitator, mwezeshaji wa shughuli za mkuu wa mkoa. Hiyo ni pamoja na ikiwa pamoja na swala zima la kuweka kumbukumbu ya kazi zake anazozifanya, pia kuweza kutengeneza appointment na wateja mbalimbali ambao wanakuja kumuona mkuu wa mkoa. Lakini sio hiyo tu, ni pamoja na kuandaa hotuba. Mkuu wa mkoa anapotakiwa kwenda kutoa hotuba sehemu fulani, amealikwa kwenda kutoa hotuba, kwenda kuzungumza na wananchi au kwenye jambo fulani. Kwa hiyo wewe unakuwa mwandalizi wa hotuba.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni hapo ulisema kwamba kwa kazi zako ulipitia kazi nyingi kabla ya kuja kuwa sasa katika nafasi hiyo.
Unakutana sasa na utaalamu ambao pia unatakiwa kama kuandaa hotuba na mambo mengine. Kazi ile ulikuwa unafanya wewe mwenyewe ama kuna watu kwa kuwasimamia wewe walikuwa wanaweza kukusaidia kutengeneza hotuba?
Ya, swali zuri. Actually unapo kuandaa hotuba, maanake lazima iendane na tukio ambalo mkuu wa mkoa anaenda kuzungumza.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo bahati nzuri kwenye sekretariat tuna wataalamu kila idara. Kwa hiyo kama tukio ambalo unaenda kushiriki linahusiana zaidi na mambo labda ya kilimo, of course utafanya consultation na mtu wa kilimo ili hotuba ile ikae vizuri.
Ndio.
Lakini pia inawezekana kwamba unaweza kuzungumzia masuala ya maendeleo ya jamii au mambo ya kilimo, mifugo. Kwa hiyo wataalamu wale unashirikiana nao kuandaa ile hotuba. Of course wewe ndio utakuwa mtu wa mwisho kuiandaa ile final ambayo unampelekea yeye, ndio ataweza kutoa sasa ile, na yeye ataitoa final ambayo anaweza kwenda kuiwasilisha kwa wananchi.
Mm. Okay, naam. Sasa tuje tuangalie katika kipindi hichi ambacho ulikuwa na tumika na viongozi hawa watatu, ni vitu gani ambavyo ulifanikiwa zaidi kuvifanya, lakini pia nini ambacho kilikuwa kinakuvutia kufanya nao kazi hasa kwa vipindi vyao?
Ndio. Kusema kwamba kitu gani kilikuwa kinanivutia sana, ile ilikuwa na kwanza ni ajira.
Mhm.
Kwa hiyo ikiwa ajira, maana yake kwamba nilikuwa natekeleza majukumu ili na mimi niweze hatimaye nipate mradi wangu, nipate nistahili kulipwa mshahara ule na malipo mengine yote.
Ina chochote ehe. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kivutio kimojawapo, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha zaidi kufanya kazi ile ni kwa sababu kwanza ilikuwa na mimi inanijenga. Kwa mfano unapozungumza kuandaa hotuba, maanake na wewe inakujenga kiakili kwamba hata katika uelewa, kwa sababu unatakiwa utengeneze kitu ambacho kitakuwa presented mbele ya watu na ili watu waweze kuona kwamba kile kitu kimefanya.
Mm. Mm.
Na kwanza mkuu mwenyewe akikubali, maanake ile moja peke yake inakujenga wewe kiuwezo, maanake inakujenga hata katika misingi ya utawala, kwa sababu unamsaidia mtu ambaye yeye kazi majukumu yake ni ya utawala.
Mm.
Kwa hiyo na wewe kama msaidizi unajifunza vitu kwenye mambo ya utawala. Kwa hiyo hilo mimi kwa kweli ilikuwa inanifurahisha sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, tuje tuangalie. Ukiangalia Mtwara ni moja ya mikoa ambayo imeongozwa na mpaka sasa inaongozwa na viongozi ambao wamepita jeshini na ambao wamekuwa na nafasi mbalimbali. Ukiangalia umeanza na Kanali Anatoli Tarimo, umekuja pia kwa Kanali Simbakalia. Baadaye ukaja kwa mtu ambaye hakuwa mwanajeshi.
Hakuwa mwanajeshi.
Tunamzungumzia Halima Dendego. Unapofanya kazi na viongozi ambao wamepita jeshini na hawa ambao hawajapita jeshini, kuna tofauti gani katika utekelezaji wa kazi?
Kimsingi tofauti hakuna.
Mm.
Tofauti hakuna kwa sababu misingi ya kazi ni ile ile. Ila itategemea sasa huyu anataka kazi yake uitekeleze kwa haraka kiasi gani.
Mm.
Hiyo labda ndio tofauti yake.
Mm.
Lakini kwa maana majukumu yale utofauti wake haupo, ila itategemea sasa, kwa sababu wale viongozi nao kila mmoja ana huruka yake, unaona.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni lazima ujitune uendane na yule unayekuwa naye wakati ule. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua kabisa huwezi kufanya kazi na mwanajeshi alafu ukawa tena ukawa legelege.
Okay.
Lazima ufanye kazi kulingana na matakwa ya yeye ili uweze kwenda naye. Kinyume cha hivyo hamtaweza kwenda sawa sawa.
Okay. Mkuu wa mkoa anaposafiri kwenda mahali unafuatana naye kama msaidizi wake, na wakati mwingine mnapata fursa, mkuu wa mkoa anaenda nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Wewe kwa nafasi yako hii umeshawahi kupata nafasi kama hizo za kwenda hata nje ya nchi kupitia wakuu wa mikoa?
Nimepata nafasi hizo.
Mhm.
Nimepata nafasi hizo. Kwa mfano tulipokuwa na Mheshimiwa Kanali Simbakalia tuliwahi kwenda mpaka Dubai, Qatar. Tulienda huko, yeye alikuwa amealikwa kama kwa sababu wakati huu Mtwara ndo tunaanza utaratibu ule wa kuchimba gesi. Kwa hiyo yale ilikuwa ni mafunzo mojawapo kwa mkuu wa mkoa kwenda kujionea kule watu wengine wanafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo ili akirudi pale sasa na yeye aweze kuja kuongoza vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tulienda huko tukaweza kurudi.
Mm.
Lakini kipindi cha Halima Dendego tulipata kwenda pia China.
Mm.
Kule nako kulikuwa na majukumu ambayo alikuwa ameenda kama mkuu wa mkoa. Tulikuwa na wakuu wa mikoa wanne, akiwemo Mtwara, Lindi, Pwani, Tanga, na kwa hiyo tulienda tukashiriki wote tukarudi.
Mm. Okay. Hakuna changamoto ambazo zimewahi kutokea wakati wa kupata safari za kwenda huko?
Changamoto kwa kutoka ofisini, of course.
Yeah. Yaani kwamba sasa mkuu wa mkoa anataka kusafiri kama hivyo kwenda Dubai, kwenda Qatar, alafu inafika wakati mzee Nguyu wewe ndio unatakiwa kwenda naye kama msaidizi, lakini inatokea ameenda na watu wengine. Au ametokea basi wanaambia upumzike aende mtu mwingine.
Hali hizo zimepata kujitokeza na hiyo ni changamoto kubwa sana bila kuficha, kwa sababu mnapokuwa na trip ya nje,
Okay. Changamoto iliyokupata wewe ama katika hizo nafasi ndo.
of course moja ya changamoto ambayo hata mimi nilipata, kwa mfano safari ya kwenda hata Dubai, palitokea pale kwamba kwani ni lazima uende wewe, kwa sababu watu wanachukulia msaidizi wa mkuu wa mkoa ni kwamba hata wale wakuu wa idara wengine bado wanamsaidia mkuu wa mkoa.
Ndio. Ah. Ni kweli.
Of course na ndio ukweli, lakini mimi tofauti ya mimi na wale sasa katika usaidizi wa mkuu wa mkoa, mimi ni msaidizi binafsi wa mkuu wa mkoa.
Ehe. Wewe ni tunasema unachukua mikoba ya viongozi.
Yes, of course, kwa sababu pale
Mikoba kwa maana ya kuwasaidia kile ambacho wanataka, lakini pia kutunza kumbukumbu zao.
Tunza kumbukumbu.
Kwa hiyo tuangalie hapo kwenye safari ya Dubai, changamoto gani ilikupata hapo?
Changamoto ya Dubai, safari ya Dubai, changamoto of course mimi sikupata pesa toka ofisini kwa ajili ya kwenda kwenye ile safari, na ile safari of course iligharamiwa na wale watu wenzetu wanaoshughulika na mambo ya gesi.
Okay.
Sasa mimi sikuweza kupata malipo yote pale ofisini.
Ile angalau upate posho, na tunafahamu Dubai ukienda lazima kidogo uwe na pocket money.
Lakini lakini niliweza kupata kidogo kutoka kwa walioandaa ile safari ya mkuu wa mkoa.
Na okay.
Niliweza kupata kidogo, ingawa haikuwa style yangu hii. Yaani kile kiasi ambacho nilistahili, sio nilitaka, nilistahili, hakikuweza kupatikana chote.
Ulitaka ulistahili. Aha.
Sasa lakini ukipewa chochote, chochote umepewa.
Ila Dubai ulienda.
Dubai umeenda, of course na kuna vitu nimejifunza, lakini niseme changamoto zaidi ilitokea kwenye safari ya China.
Bwana.
Safari ya China hii ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu palitokea na msuguano mkubwa ofisini kwamba sasa kwa nini aende yeye? Kwa nini asiende mwingine? Kwa nini aende yeye?
Kwamba alishaenda Dubai, sasa hivi anaenda tena China.
Huyu kwa nini? Sasa mimi sijui kwamba kwa sababu nilienda kule au vipi, lakini hili lilionekana kwamba kwa nini asiende mwingine. Lakini uzuri mkuu wangu alisema mimi msaidizi wangu ni huyu.
Ni Nguyu.
Sasa mimi ninaposema ninapotaka kusafiri mnibadilishie mtu huyu, hawezi kuwa na records zile ambazo huyu anazo, kwa sababu kuna vitu vingine tunaweka kwenye kumbukumbu, huyo kwenye laptop, kwenye nini.
Kabisa.
Sasa akienda mwingine hawezi kuwa na reference ya siku ya shughuli zingine zilizopita. Kwa hiyo akasema hapana, hata kama hawezi kuwa mtamlipa posho nitakwenda naye, na kweli nilienda. So long ile posho sikulipa, kama ofisi haikuweza kunilipa.
Na posho kulipwa kama ofisi. Ila mkuu wa mkoa alipambana wewe kwenda.
Alipambana yeye, alitoa kiasi fulani ili na mimi nisiwe kama vile nani. Nikaweka kitu fulani mfukoni kidogo.
Sio kapotea China.
Unaona sasa hata kama ushindwe kununua pipi kwa mfano. Kwa hiyo
Nimekutana na vitu vipesa bei rahisi. Unajua China vitu vingi bei rahisi nini, hata simu.
unaona kwa mfano hata simu hizi, saa nini.
Kama leo mzee Nguyu umefika pale angalau. Mlienda mji gani pale China?
Tulikwenda Beijing, hapo Shanghai. Tulikwenda maeneo yote mawili.
Okay. Haya ni majimbo makubwa, Shanghai na Beijing ni majimbo makubwa ya China.
Majimbo makubwa, majimbo makubwa sana.
Ehe, sasa umesema hivyo kuna changamoto hizo mbalimbali ambazo umeweza kupitia kwenye safari kama hizo. Kuna vitu ambavyo vingine natamani hapa tutakuja kuangalia baada ya break. Mtazamaji, tutakuja kufahamu vizuri kuhusiana na changamoto zingine ambazo amewahi kukutana katika nafasi hii. Kumbuka kipindi hewani ni Morning Kuchele, tunazungumza mambo mbalimbali. Tukukumbushe tu kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo jiandae kuhesabiwa, tutarudi baada ya break fupi.
Niwakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Na mtazamaji, mara baada ya break tumerejea tena hapa mara baada ya break fupi tumerejea tena hapa mtazamaji, na kazi yetu ni kukukumbusha tarehe 23 ya kwenda kupiga ya tarehe 23. Tumerejea tena hapa mtazamaji, mara baada ya break fupi, na kazi yetu kubwa pia ni kukukumbusha
Turudie tena. Tumerejea tena, tukutane Agasti 19, Agasti 23 kwa ajili.
Na mtazamaji, tumerejea tena na kubwa, tukutane tarehe 23 Agosti kwa ajili ya zoezi kubwa la sensa. Mwambie rafiki yako na ndugu yako jiandae kuhesabiwa. Bado tupo na aliyewahi kuwa msaidizi wa mkuu wa mkoa na sio mwingine hapa ni Said Nguyu, na tumekuwa tukiangalia changamoto mbalimbali ambazo amewahi kukutana nazo. Hapa mwishoni alikuwa akizungumza kuhusiana na safari mbalimbali, lakini mwanzoni ulituambia uliwahi kuwa kule Birmingham. Labda kwa ufupi sana, Birmingham ulifuata nini na nini ambacho ulikipata pale?
Asante sana kwa swali zuri. Birmingham nilikwenda kama nilivyosema, ilikuwa mwaka 2004. Kule nilienda kuhudhuria mafunzo ambayo yalikuwa yameandaliwa na
Mm,
Wizara ya Utumishi wa Umma ambayo ilikuwa imetoa fursa kwangu, ikiwa ukiwemo na wakuu wenzangu, maafisa wengine kutoka mikoa minne, ilikuwa Dar es Salaam, Ruvuma, Mtwara na Kilimanjaro.
mm,
Kule tulienda kujifunza kwa sababu ujue katika kuendesha nchi
mm,
tunapambana na matatizo mbalimbali ambayo yanazuia maendeleo somehow.
mm,
Na jambo ambalo sisi kule tuenda kujifunza ilikuwa ni swala zima la kupambana na rushwa na mfumo mpya wa kuweza kupambana na rushwa kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo tulienda pale tukapata mafunzo yale, na of course tuliporudi tuliweza, na mimi kwa nafasi yangu, mimi kwa upande wangu niliweza kukutana na wafanyakazi wenzangu nikawaambia kitu wetu tulichojifunza kule na kuwaweka katika mazingira ya kujua na kuikimbia rushwa.
mm. Nimeona kuna picha umebeba hapo.
Ndio.
Hizi picha ndo za Birmingham.
Picha hii moja, ziko nyingi, lakini hiyo ni miongoni mwa picha ambazo tulikuwa hilo darasa hili tulikuwa na watu wachache kama unavyoona.
Mm, naona.
Na kwamba of course mkishapata mafunzo mawili matatu, yani mkipata maelekezo mawili matatu, lakini mnafika mahala mnafanya discussion.
Mhm.
Kwa hiyo na mimi hapa nilikuwa nafanya presentation.
Okay.
Kama una huyu aliyesimama ndio mimi.
Mtazamaji, picha hizi zitakuwa zinakujia hapo kwenye skrini yako, utaona hizi picha zilivyo kuhusiana na pale Birmingham alikuwa akipata mafunzo bwana Mzee Nguyu. Hapa huwezi kusahau nini, kwa sababu najua ukishafika nchi ya watu huwa kuna matukio yanabaki kwenye historia, yani kwako hayafutiki. Unaweza kutuambia nini hapo?
Safari hii kitu ambacho kwa kweli naweza nikakikumbuka sana na nafikiri siwezi kukisahau.
Mm, mm, mm,
Mimi wakati naenda kule kuna mdogo wangu anaishi kule.
mm,
Sasa akataka akaniomba nimchukulie vitabu vya kusoma soma vya Kiarabu ya dini.
mm,
Sasa tulipofika pale airport Birmingham, tunateremka pale katika wale watu wa usalama walipokuwa wamepitisha vifaa vyao.
mm. Mm,
Of course wanapitisha vifaa vinavyo sense ndani kuna kitu gani, lakini wanafungua na mabegi pia wanaangalia.
mm. Yeah, yeah.
Mimi walikuta vitabu viwili ambao ni vya dini.
Vya dini.
Yaani ni mafundisho ya kawaida ya dini.
Mhm.
Sasa wakati ule usisahau hali ya dunia nayo ilikuwa sio, yani hali ya usalama ilikuwa ni ya mashaka mashaka sana.
Mm.
Na Al-Qaeda wakati ule ilikuwa imeshamiri. Kwa hiyo mimi kuniona na vitabu vile vya dini, yani pale nikapata question mark kubwa, na kwa kuwa mimi ni mweusi.
Mhm. Wakaona Alkaida mweusi huyu. Eh, Alkaida mweusi.
Kwa hiyo kilichotokea pale, wenzangu walichukua wakawa wameruhusiwa, mimi nikawa nimebakizwa pale kwa kuwa begi langu ndio lilikuwa linaendelea kufanyia upekuzi zaidi kule kwenye idara ya usalama.
Ah. Ulikuwa na nani? Ulikuwa na usaidizi wowote ama ndo nini kikatokea?
Wenzangu wakawa wananisubiri sasa kule, mimi huku ndo naendelea kupata ile nahojiwa kuhusiana na vile vitabu.
Aha.
Ilibidi kulikuwa na kazi kidogo mpaka nika of course nitoa maelezo nikwambia hivi ni vitabu vya dini, kama vile ambavyo wewe ungeweza kubeba tu kama ni Mkristo ungebeba kitabu chako cha Biblia na nini.
Kwa hiyo ulitoa maelezo lakini wakakuelewa. Eh, ndio.
Kwa hiyo na mimi nikasema hivi ni vitabu vyangu vimebeba ili nijisomee.
Na isitoshe umetoka kwenye nchi ya amani.
Hii nimetoka kwenye nchi ya amani, alafu na mimi ni Muislamu.
Mm.
Kwa hiyo nikawatoa mashaka, of course tukaelewana, wakaniruhusu.
Sawa sawa. Sawa. Tuje hapa, umefanya kazi kwa takriban miaka 7, ulikuwa na Kanali Anatoli, ukaja kwa Simbakalia, lakini ndani ya hiyo miaka umepata nafasi ya kufanya kazi na mwanamama. Nafasi ya usaidizi ni pamoja na kuhakikisha kwamba unamsaidia mkuu wako pale anapoenda kwenye kufanya shughuli fulani. Kwa mfano, anashuka anataka kuingia kwenye mkutano, anaweza kuwa na vitu vya kwake vya kuelekea pale, mizigo yake tuseme. Hii kitu kwa upande huyu wa Mheshimiwa Halima ambaye ulifanya naye kazi, Changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa unapata? Kwa sababu tunaamini kwamba kina mama wana mikoba yao, tunaifahamu mikoba ya kike ilivyo, na wewe ni mwana baba na pengine ulikuwa ukipiga suti yako kama hivyo, umepiga kaunda yako kali, alafu sasa tunakuona msaidizi pale umeshuka nayo una mkoba sasa wa mama huko nyuma yake unaenda, ile hali ilikuwa unaisikiaje ama haijawahi kukuletea shida?
Na labda nashukuru kwa swali hilo, na mimi labda nichukue nafasi hii pia kuwahasa wasaidizi wengine ambao sasa hivi wapo kazini, ni kwamba unapofanya kazi haijalishi wewe unayemsaidia ni mkuu wa mkoa mwanamke au mwanaume, ingawa yapo maeneo ambayo of course unakuwa mwangalifu zaidi, kwa sababu hata kama utakuwa kwa mfano ameshafika kwenye chumba chake anachofikia, unachofanya wewe ni lazima kwanza ukaangalia usalama, lakini pia uhakikishe vifaa vyake vyote pale vipo, na ndipo unatoka wewe anaingia yeye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unatakiwa kuwa mwangalifu zaidi unapokwenda sasa, labda mmekubaliana mtakutana saa fulani, haiwezekani wewe ufike pale, of course hata kwa mwanaume lazima ugonge na umpe nafasi ajiandae ili uweze kuingia.
Mm. Mm.
Lakini nilichokuwa nataka kuwaasa labda vijana ambao sasa hivi ndio wapo kazini ni kwamba unatakiwa uwe moderate unapoenda kufanya kazi na viongozi hawa.
Mm.
Yaani kwa mfano unatakiwa ubebe begi la mkuu wako wa mkoa, si ndio?
Mm.
Umefika mahala anasimama, ametoka ndani ya gari, unatakiwa ubebe begi. Haiwezekani abebe begi aende nalo mpaka katikati ya meza pale anataka kuhutubia wananchi, amekumbatia begi. Ni lazima ile begi utalihold wewe na mpaka atakapomaliza hotuba, mtatoka pale, utabeba ile begi lake, utaenda pale, utamfungulia mlango kama kawaida, basi utamfungia. Kwa hiyo haikunipa shida kwa sababu ya uelewa wangu.
Kwako ilikuwa haikupi shida kwamba unashuka pale, lakini jamii ya watu kwa mfano labda sasa wa nyumbani mwako walikuwa hujawahi kupata kaskasi ya kuulizwa kwamba tunakuona pale unabeba nini niseme mkoba ama pochi la mama unalibeba kabisa pale alafu haijawahi kuleta taswira fulani?
Mkoa. Labda nichukue nafasi hii pia kumshukuru mke wangu kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa ananiona kwenye TV, kwenye nini nilikuwa nimebeba, lakini nikirudi nyumbani nilikuwa sipati tatizo lolote.
So dakta mm. Ila ameshawahi kukuuliza, amesha yani kusema naona unabeba mpaka mkoba.
Ne? Nasema hajawahi kuniuliza kwa sababu alikuwa anajua majukumu yangu.
Ah, okay.
Na niwaombe tu hata vijana wa sasa kama ninavyosema kwamba yaani wasije waka estate wakaogopa kubeba begi la mwanamke eti kwa sababu yeye ni mwanamke, wewe msaidizi ni mwanaume. No, kwa sababu hata wasaidizi wengine wakuu wa mikoa wengine wanaume wana wasaidizi wanawake.
Mm.
Sasa kama yeye sasa kama wewe utafanya hivi na maana yule afanye hivyo?
Ah.
No, kwa hiyo natakiwa lazima ufanye kazi ile unayotakiwa kuitekeleza kwa weledi.
Mm. Kwa hiyo miaka 7 kuna mengi sana umejifunza.
Of course nimejifunza mambo mengi, na miongoni mwa yale ambayo nimejifunza nasema moja, kwanza unatakiwa mtu uwe mvumilivu.
Mm. Mm.
Uwe kama kiongozi unatakiwa uwe mvumilivu, lakini pia uwe na uelewa wa hali ya juu. Yaani unatakiwa wewe uelewe mambo mengi, sio mkuu wa mkoa anakuuliza swali pale unasema ili ngoja kwanza niulize kwanza. No, unatakiwa uwe ni mtu unayeelewa kwanza shughuli za ofisi, unaielewa serikali, unaelewa majukumu ya mkuu wa mkoa, na wewe mwenyewe unaelewa majukumu yako.
Kidogo tu kwa sekunde chache, umeshawahi kwenda na mkuu wa mkoa mahali alafu anategemea kuna document unayo wewe, anaiomba alafu inatokea umesahau?
Nakumbuka katika kipindi chote hicho nilikuwa makini sana.
Mm.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa sababu tunapoondoka of course unakuwa umeshajiandaa, unajua document gani uchukue, na of course wewe kama msaidizi unatakiwa ujiongeze kwamba kuna mengine yeye inawezekana yeye hayahitaji, lakini wewe unatakiwa uyabebe yale kwa akiba.
Okay. Mm. Mm.
Chochote inaweza katokea mbele ya safari.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano mnatoka hapa mnaenda Dar es Salaam. Unajua kabisa hii theme ya safari yetu hii ni hii. Lakini of course kuna vitu vingine vya muhimu muhimu lazima uwe navyo kwenye begi lako.
Mm.
Lazima uwe navyo na kwamba akivihitaji hawezi kuvipata.
Okay.
Ila sema wakati mwingine sasa tumekuwa katika hali hii ya dunia iliyo ya mtandao, inafika mahala document unahitaji kama ilikuwa haikutakiwa lakini imetakiwa ghafla, basi unawasiliana na wenzako wa ofisi, wanakuletea kwa email, unaipata na unafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo mambo mengine yanahitaji ushirikiano zaidi.
Mm. Umerudi sasa uraiani, wastaafu wenzako unawaambiaje?
Wastaafu wenzangu, kwanza niwaambie kwamba kustaafu sio tatizo.
Mm.
Kustaafu sio Tatizo, kwa sababu tumefanya kazi. Kwanza umshukuru Mungu, umefanya kazi miaka, kwa mfano mimi nimefanya kazi miaka 41. Kwa hiyo mpaka nafika mahali nastaafu bila kuona matatizo yote kazini, ni jambo la kufurahi na lazima nimshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi kwa uzoefu nilio nao au baada ya kustaafu ni kwamba nimeweza kujiingiza kujihusisha na shughuli za kilimo. Sasa hivi mimi ni mkulima wa mazao ya zao la korosho na kama nina mashamba mawili, na moja lina eka 9 korosho liko Likonde na Ilinyama, lakini na shamba lingine liko maili 10 lina eka 8.
Okay. Sawa sawa. Kumbe ndio maana naona nguvu bado zipo za kutosha.
Ni kweli kwa sababu ni kweli licha kazi hizo, lakini pale nyumbani kwangu mimi nina bustani ya migomba, nina mchicha, nina mboga mboga, lakini pia nafuga na kuku.
Unaingia shambani. Sawa sawa.
Kwa hiyo karibu sana, kama utahitaji kuku ukija pale kwangu utapata kuku wa kula.
Mzee Nguyu lazima tuje pale tupige kuku nini mayai, vitu vyako hivyo, lakini tufundishe pia vitu ambavyo umeshawahi kupata Birmingham kule, China, Dubai na mambo mengine.
Karibu sana. Ndio. Asante.
Nikushukuru sana na karibu tena wakati mwingine utakapopata nafasi.
Nashukuru, asante.
Na mtazamaji, bila shaka umepata mengi hapa kuyasikia kutoka kwa Mzee Said Nguyu ambaye amewahi kuwa msaidizi wa mkuu wa mkoa ama katibu wa mkuu wa mkoa, lakini kwa wakuu wa mikoa takriban watatu na zaidi ya miaka 7 amehudumu katika nafasi hiyo. Kuna changamoto nyingi ambazo amewahi kukutana nazo, lakini amesema hapa, lakini ametoa ushauri wake pia kwa vijana na kwa watu wengine ambao wanafanya kazi hizo kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu, lakini pia kwa kufuata taratibu na masuala mengine. Kwa sasa yeye anasema ni mkulima baada ya kustaafu, naendelea kupambana na maisha, mambo yanakwenda. Mimi sina la ziada katika kipindi hii, sina la ziada hadi wakati mwingine. Endelea kufuatilia Morning Kuchele ya Mtwara Online TV. Mimi ni Jerry Michael.